Tunaweza tukatumia wadau wengine na tukatumia mifumo ambayo tayari serikali inayo, tukasambaza zile neti, zile fedha zikabaki serikalini, tukatumia kununua bidhaa kwa ajili ya afua zingine. Kwa mfano tukanunua bidhaa tukanunua labda drone kwa ajili ya kunyunyiza dawa, tukanunua na vitu vingine ambavyo vinasaidia kutekeleza afua nyingine. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia mifumo tulionayo, tuna uwezo wa kutumia gharama ndogo na tukatekeleza afua nyingi kwa fedha zile zile kama tutajali. Wengine unaweza ukasema unaita watendaji leo, unaita nani, zile semina, tupunguze semina. Twendeni tukafanye yale mambo ambayo moja kwa moja tunafika kwa muhusika, tukiwatumia wenye viti wa vijiji, tukiwatumia wakuu wa wilaya, tunakwenda kwenye mikutano ya kawaida ile ya vijiji ya kawaida kabisa ambao wanakijiji wote wanakuwepo mle mle, ajenda inaingia, tunapunguza gharama nyingi na fedha hizo tunapeleka kwenye afua nyingi. Lakini ni kuasisitiza kwamba rais wetu katika kuboresha diplomasia katika nchi yetu, kuboresha diplomasia, kuboresha utawala bora, kuboresha mambo mbalimbali ya haki za binadamu. Ndio maana nchi mbalimbali zinatuunga mkono kwa kuchangia kwenye mifuko ya kupambana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo fedha ziwepo kwa wadau, ziwepo kwa, inatokana na juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan katika kujenga mahusiano na nchi mbalimbali, katika kujenga diplomasia, katika utawala bora na mambo. Ndio maana leo tukiyumba kwenye eneo la utawala bora, tukiyumba kwenye eneo la diplomasia, fedha haziji kwenye NGO wala haziji serikalini ambazo wenzetu wangependa kutuchangia.
Kwa kweli mpaka sasa tumefanya vizuri. Miaka ya 1990 ukichukua watu 100 basi karibu watu 50 walikuwa na maambukizi ya malaria. Lakini kwa sasa hivi kwa takwimu za mwaka jana ni kwamba ukichukua watu 100 basi watu 8 ndio wenye ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa, na ukiangalia kwa mfano mwaka 2015 idadi ya watu waliofariki kwa sababu ya ugonjwa wa malaria walikuwa 6311, lakini kwa takwimu za mwaka jana wamepungua kutoka 6311 hadi 1430. Na hata idadi ya wagonjwa mwaka 2015 jumla ya wagonjwa milioni 7.7 waliugua, watu milioni 7.7 waliugua malaria, lakini ukiangalia takwimu za mwaka jana watu waliougua malaria walikuwa milioni 3.5. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa, lakini kwa kweli tunahitaji kuongeza jitihada na kuongeza wadau kama kweli kama nchi tunataka kufikia lengo la kutokomeza malaria mwaka 2030. Na ndio maana tunahusisha wanasiasa na tunahusisha sekta mtambuka ili kwa pamoja tuweze kupambana na malaria na mwisho wa siku tuweze kufikia lengo la kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022 kiwango cha malaria kitaifa ilikuwa asilimia 8.1. Na mikoa inayoongoza, mkoa wa kwanza ni mkoa wa Tabora ambao una kiwango cha maambukizi ya asilimia 23.4, ukifuatiwa na mkoa wa Mtwara asilimia 20, watatu ni mkoa wa Kagera asilimia 18, unafuata mkoa wa Shinyanga asilimia 16, mkoa wa Mara una asilimia 15, lakini mikoa ya Geita na Kigoma ina asilimia 13 kila mmoja. Na tuna mikoa 9 ambayo ina kiwango cha chini kabisa cha maambukizi cha chini ya asilimia 1. Mikoa hiyo ni pamoja na Dar es Salaam, Dodoma, Songwe, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Manyara na Iringa pamoja na Singida. Hii ndio mikoa ambayo ina kiwango cha chini kabisa cha malaria cha chini ya asilimia 1, na mikoa hii tumeshaanza kutekeleza afua za kutokomeza malaria. Na tukisema afua za kutokomeza malaria ni kwamba ikitokea mwanajamii, mwanafamilia ana malaria, basi atatibiwa, lakini tutaenda kwenye nyumba yake na kuhakikisha kwamba wanakaya wote wanapimwa na wale wote wanaothibitika kuwa na ugonjwa wa malaria watapewa dawa za kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa malaria kwenye hayo maeneo.